Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Hatimaye BabuOwino ameweza kuvunja ukimya huku akisema jinsi kushindwa kwake Raila kulivyomwathiri. Mheshimiwa BabuOwino ametoa mawazo yake kuhusu nafasi ya baraza la mawaziri ambayo ingekuwa wazi kwake ikiwa Mheshimiwa RailaOdinga, mgombea wake wa urais, alikuwa ameshinda uchaguzi huu wa tarehe 9 Agosti. Nafasi hii ingepatikana kwake iwapo Mheshimiwa RailaOdinga angekuwa amechaguliwa kuwa rais. BabuOwino alikuwa mwaminifu kiasi cha kutangaza kwamba kama RailaOdinga angekuwa msimamizi, angekuwa waziri wa elimu. Mfuasi huyo shupavu wa Raila vilevile ni mtetezi mkali wa haki za wanafunzi kote ulimwenguni. Babu ameeleza leo kuwa ni bahati mbaya kwamba Raila alipoteza kwa sababu ingeruhusu elimu ya bure kwa watoto wa Kenya ikiwa angeshinda. Babu ametoa kauli hii akirejea habari za leo. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya kenyans.co.ke, BabuOwino alisema hivi: "By now I would have been the education cabinet secretary and students will be studying free of charge. Let Ruto serve the people." Wakati akifanya hivyo, Babu alianzisha mashambulizi dhidi ya serikali inayoongozwa naye Ruto, akishutumu mara kwa mara kumlalamikia rais aliyepita Uhuru Kenyatta, lakini haikuweza kutoa majibu ya kuunga mkono malalamiko hayo. Hata hivyo, BabuOwino alipendekeza kuwa Deputy President Rigathi Gachagua anaonekana kuwa mtu mwenye akili na ikizingatiwa kuwa wao ndio wenye amri, atatakiwa kufanya kazi nao badala ya kulalamika kwa sababu wao ndio wanaoongoza. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu madai yake BabuOwino? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.